Dozen Selection.
Tumekutana na brother, kaka mkubwa Banana Zorro. Kaka, pole sana.
Asante sana, kazi ya Mungu.
Kuna chochote ambacho unaweza ukawashukuru au kuambia Watanzania kwa hiki ambacho kimetokea leo, kwa ushirikiano ambao wameonyesha?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru majirani, tunashukuru Watanzania, tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano, tunashukuru sana, tunashukuru tena vyombo vyote vya habari, wasanii wenzangu. Kwa kweli hili jambo ni zito na limekuwa zito, lakini marafiki na ndugu jamaa na wasanii wenzangu wamenishika mkono na limeenda alhamdulillah. Yeah.
Tumeona wasanii wengi wamefika hapa, serikali pia imehusika hapa, tumeona umewashukuru pia. Kama Banana, harakati baada ya hapa, taratibu watu wanatakiwa waziangalie kutokea wapi sasa?
Tunarudi nyumbani kwa mzee, tutakuwepo pale. Yeah. Na baada ya hapo vitu vingi vitaendelea. Sio bado ni ngumu kujua hata mpaka jioni ya leo ukiniambia nimefikaje sijui. Yeah, yani sijui asubuhi niliamka vipi mpaka nimefika hapa sasa hivi nimefika vipi. Lakini naenda tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naamini Mungu ndivyo hivyo hivyo atatuelekeza mpaka hapo tutapokuwa sasa na kuweza kulitafakari hili. Msiba wa kijamii na kitaifa na kindugu na mafanzo umeisha, lakini sisi msiba wetu ndio unaanza sasa. Yeah.
Ni namna gani ambavyo tunatakiwa tuendelee kumwenzi Maunda Zorro kwa mengi ambayo ameyafanya?
Kufanya mazuri na kuwa wema. Hawa watoto wamekuja hapa kwa sababu Maunda alikuwa mtu wa watu. Discipline, heshima, heshimu watu. Heshimu watu bila kuwabagua, bila kujali nafasi yao na tofauti yako na yao. Ndio maana watoto hapo hapo. Mbona watoto hapo wamefika? Wamefika kwa sababu alikuwa mtu wa watu na mtu wao, naye alikuwa anahudhuria kwenye mambo yake, mambo yao pia. Yeah.
Wewe ulipata bahati ya kukua karibu kabisa, pembezoni kabisa na Maunda Zorro.
Nimemwona yeye akikua, sio kukua ni pembeni yake. Amekuwa pembeni yangu.
Wewe ni kaka, kuna moment ambayo sasa hivi tunavyozungumza hapa huwezi kuisahau, yani kila ukitafakari unashindwa kuisahau.
Yeah. Not just one single moment, not just one single moment, all life. All life. Na mtu akishaondoka ndo unajua kumbe aliishi muda mfupi sana. Ule mtu akishaondoka ndo unajua kwamba da. Yeah, hivyo. Ni ngumu sana. We are still trying to process kila kitu.
Pole sana.
Asante sana, kazi ya Mungu.